E bwana, sakata la Ibra limenifanya nishughulike kidogo, lakini naomba niseme kwanza kitu kimoja. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa Harmonize amemuomba Ibra shilingi bilioni 1. Ni mtu wa mwisho kabisa kukubali. Kwa life alopitia Harmonize, kwa maisha alopitia Harmonize, simuoni Harmonize akimuomba Ibra shilingi bilioni 1 ili avunje mkataba. Jinsi Harmonize alivyopambana na Ibra, jinsi Harmonize alivyoinvest kwa Ibra, jinsi Harmonize alivyomtengeneza brand ya Ibra kuwa kubwa kupitia sisi na kupitia washikaji zake wa karibu. Naogopa na sitaki kuamini uzushi ambao inasemekana kuwa Ibra ameombwa bilioni 1 kuvunja mkataba. Nakataa. Ibra ni msanii mkubwa. Ibra ameanza ku take over sasa hivi. Ibra ameanza kuonyesha ukali wake sasa hivi. Ibra ameanza kupata riziki kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 ameanza kupenetrate kwenye jamii na anaonekana anafanya vizuri. Siamini kama Harmonize anaweza kaomba bilioni 1, ila naamini kwenye mazungumzo ya Ibra kuna kipengele kakiruka. Yaani kwenye mazungumzo ya Ibra kuna kipengele kakiruka, kwa sababu hit song yake Ibra Copy and Paste ni moja kati ya hit song. Kabla hajarelease hii ngoma, Ibra alikuwa mtu wa kwanza kwenda kwa Harmonize kumsikilizisha ngoma zaidi ya moja, yeye akaichagua hiyo na Harmonize akampa hela ya kushuti video ya hit song yake ya Copy and Paste. Siamini kabisa kama Harmonize anaweza akamwomba bilioni 1 Ibra, ila naamini Ibra kuna vipengele anaviruka kupitia makubaliano yake yeye na Konde Gang. Nachoamini kuwa Ibra, kaa zungumza na viongozi wako. Kama una mtu nyuma ambaye anataka kusimamia kazi yako, kaa zungumza na viongozi wako, azungumze na management ya Konde Gang. Unaweza ukatoka Konde Gang peaceful pasi na kulipa hela yote ambayo sasa hivi unahangaika kuichangisha. Siamini Harmonize kutaka shilingi bilioni 1. Katika nafsi yangu nimeishi na Harmonize takriban miaka 10. Siamini Harmonize ataomba bilioni 1, ila naamini kwenye kumruhusu mtu kwenda kwa makubaliano. Kwa hiyo Ibra, nikuombe, kama una management, kama una watu yuko nyuma yako wanataka kusimamia, waambie wakaongee na Jembe, wakaongee na Chopa. Hakuna kinachoshindikana kabisa, na watakurelease, utakuwa free. Lakini siamini Harmonize anaweza kaomba bilioni 1. Trust me. Fata utaratibu Ibra, you are a big brand. Tumekutengeneza kwa gharama kubwa. You are a big superstar. Tafuta management ikae chini. Naamini kwenye uwezo wako, you'll make it. Lakini usipakaze ubaya kwa mtu ambaye amewekeza kwako. Don't ever. Dhambi mbaya sana hii mdogo wangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hala.